Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi arsala ilayna rasulahu khayra al-anam fajaana bi shari'atin kashamsi fi duhaha wa bi sunnatin kalqamari idha talaha. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, rafa'a as-samaa wa banaha wa basata al-ardha wa dahaha. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu abana lana al-haqqa jaliyan kan-nahari idha jallaha wa tamasa al-kufra kal-layli idha yaghshaha, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi. Balagha al-ula bikamalihi, kashafa ad-duja bijamalihi, hasunat jami'u khisalihi, sallu alayhi wa alihi. Enyi mlohudhuria, hakika mko katika majlis na hadhara kubwa sana, na malengo ya majlis kama hizi ni kuja kuiga sifa alizokuwa nazo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na miongoni mwa sifa kubwa alizokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ni sifa ya rahma, na tutazungumzia sikitiko lake Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa umma wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam rahma yake ni pana sana, ila mimi nitazungumzia rahma aina mbili tu. Tazungumzia rahmatan ammatan lilkainati, na pia tutazungumzia rahmatan khaswatan liman amana billah. Ama rahmatan ammatan lilkainati, ama rahma yake Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa viumbe vyote. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni rahma kwa wanadamu na majini, wanyama na wadudu, miti na majabali, vilivyokuwa na roho na hata visivyokuwa na roho. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni rahma khaswatan liman amana billah, alikuwa ni rahma khaswatan kwa mwenye kumwamini Mola subhanahu wa ta'ala. Ama rahma yake Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa viumbe vyote, Mola subhanahu wa ta'ala amesema, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, sikukutumiliza ewe Muhammad isipokuwa nimekutumiliza kuja kuwa ni rahma. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni rahma kwa Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu. Alipokuwa akitangaza dini kwa Makureish, walikataa na kumwambia, in kana hadha alhaqqu min rabbika faamtir alaina hijaratan minas samaa au itina biadhabin alim, ikiwa unatuambia ni kweli kutoka kwa Mola wako, basi mwambie atuteremshie mvua ya mawe au atuteremshie adhabu kali, lakini kama ni kuamini sisi hatuyaamini. Basi Mola Subhanahu wa Ta'ala akateremsha maneno yake matukufu akisema, wama kana Allahu mu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Mola Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuadhibu ikiwa wewe Muhammad uko kati yao, na wala Mola Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuadhibu ikiwa wanaomba msamaha kwa makosa yao. Hapa Mola Subhanahu wa Ta'ala aliacha kuadhibu kwa sababu ya rahma yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na pale ambapo masahaba walipokuwa wakimtaka Mtume awapige makafiri waliokuwa wakimtukana na kumuudhi, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia, inni lam ub'athu la'anan wa innama bu'ithtu rahmatan, hakika mimi sikutumilizwa kuja kuwalaani watu isipokuwa nimetumilizwa kuja kuwa ni rahma. Ama rahma yake Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa Waislamu, Mola Subhanahu wa Ta'ala amesema, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim, hakika amewajilia nyinyi mtume anayetokana na nyinyi, ni mwanadamu kama nyinyi, yanamhuzunisha zaidi matatizo yenu na anapupa zaidi kutaka nyinyi muamini, na kwa waumini ni mwingi wa upole na huruma. Katika hii aya Mola Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anapata shida na kusumbuka zaidi kutokana na yanayotupa sisi shida. Kila tukisumbuka naye anasumbuka zaidi, na ni mpole na mwingi wa huruma kwetu sisi. Imam Ibn Hibban rahimahullah katika sahihi yake amepokea hadithi iliyosimuliwa na Nana Aisha radhiallahu anha akisema, Siku moja alimwona Mtume sallallahu alaihi wasallam amefurahi sana, basi akamwambia, ud'u Allah li ya Rasulallah, niombee kwa Allah ewe Mtume wa Allah. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kumwombea dua, Allahumma ighfir li Aishata ma qaddamat wa ma akharat wa ma asarrat wa ma a'lanat. Ewe Mola, msamehe madhambi ya Aisha yaliyotangulia, aliyochelewesha, aliyofanya kwa siri na aliyodhihirisha. Baada ya dua hii, Nana Aisha alicheka sana mpaka hadi kuanguka kwa mapaja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, vipi imekufurahisha dua yangu? Nana Aisha akasema kumjibu, kwa nini sinifurahishe dua yako? Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wallahi innaha la duai li ummati fi kulli salati, hakika hii ni dua naoombea umma wangu katika kila swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na rahma yake alikuwa akiombea umma wake msamaha kila swala aliyokuwa akiswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na rahma yake kubwa hakutaka kuona umma wake ukiingia motoni, hivyo basi aliandaa mazingira kuona kuwa umma wake hautoingia motoni. Imam Muslim na Imam Tirmidhi na Imam Ibn Majah rahimahumullah wamepokea hadithi iliyosimuliwa na Abu Huraira radhiyallahu anhu akisema, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, likulli nabiyyin da'watan mustajab, kwa kila mtume kuna dua anayokubaliwa. Fataajjala kulli nabiyyin da'watahu, na hakika kila mmoja wao katika hao mitume ashaomba dua yake na ikakubaliwa. Wa inikhtabatu da'wati, na hakika mimi nimeificha na kuihifadhi dua yangu, shafaatu li ummati yauma alqiyama, kwa ajili ya kuombea umma wangu siku ya Kiyama. Wa hiya nailatun insha Allahu man mata min ummati, na hakika hii dua itampata yoyote Mungu akipenda aliyekufa katika umma wangu. La yushriku billahi shay'a, hakumshirikisha Mola subhanahu wa ta'ala kwa kitu chochote. Ndugu zangu Waislamu, na hapa namalizia, malengo na makusudio ya kuja katika hadhara kama hizi ni kuja na kuzungumzia rahma ya Mtume, ni ili tuwe tukitoka hapa ni tuwe wenye na rahma, ni tuwe wenye na rahma kwa wake zetu, watoto wetu na hata kwa wasiokuwa Waislamu. Ikiwa nimepata basi ni kwa taufiki ya Allah na juhudi za walimu wangu, na basi ikiwa nimekosa basi ni kwa udhaifu wangu, kwani hakuna aliyekamilika isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.